Nimekusubirisha sana, lakini safari hii utafurahi. Nimekuandalia kafara ya kachanga ambacho bado kipo tumboni kwa mama yake, na damu ile najua itaenda kutupa nguvu, itatupa uwezo wa kutufanya kijiji kizima tuendelee kuheshimika na kuogopeka. Usiwe na wasiwasi.
Damu ya kafara, damu ya kafara.
Afadhali mume wangu umerudi. Maana hapa nilikuwa nahisi nachanganyikiwa kabisa. Mume wangu, si unamjua yule mzee tulompeleka mtoto wake siku zile?
Bila shaka nitakuwa ni mzee fundi.
Ehe, huyo huyo. Amenitokezea leo live. Nilipoenda chooni. Na amenipa vitisho vikali sana kuhusu wewe. Amesema acha kumfuatilia. Ukizidi kumfuatilia atatufanya kitu kibaya sana. Kwani usimwache mume wangu, unapenda sana kumfuatilia?
Yaani imekuwa kama na mkosi naye. Mimi sijamfanya chochote. Yaani kila siku pakicha mzee fundi, mzee fundi, mzee fundi. Yaani huyu mzee fundi sijui anahitaji nini kutoka kwenye maisha yetu sisi.
Mume wangu. Mume wangu.
Na mke wangu.
Masaa yote anakuita unawaza nini?
Mawazo tu mke wangu. Si unajua tena sisi wa kiume tunawaza maisha na mambo tunayokutana mtaani. Na mbaya zaidi imefanyisha ni waze ni hali ulionayo sasa. Na ukiangalia saizi ni mwezi wa mwisho unaelekea. Kwa hiyo ndio maana nakuonea huruma sana mke wangu. Nakaa nawaza itakuwaje.
Yaani mume wangu, niache kuwaza mimi nilobeba huo mzigo, niwaze na ushusha vipi? Unakuja kuwaza wewe, unawaza nini wakati kila kitu tulishaandaa?
Mke wangu, hili jambo letu sote hilo. Yaani wewe ukiwa nayo hiyo hali na mimi inaniasiri. Ndio maana nawaza na kuonea huruma itakuwaje. Ndio maana naomba Mungu akujalie ujifungue salama.
Acha masiala bana. Yaani kwa jinsi unavyowaza kabisa hapa, yaani inaonekana kabisa uwazi yani. Niambie unawaza nini?
Hapana mke wangu, ndio hilo tu.
Kwa unanificha.
Hilo tu mke wangu.
Yaani hapa mimi nilipo mume wangu nimeshachoka, nimechoka, nimechoka. Natamani hata tuondoke tuanze tu mjini. Yaani haya mambo yameshanichosha kabisa. Kwani umemfanya nini yule mzee? Kwani unazidi kumfuatilia? Kwani usimwache?
Ila mke wangu, kinachoniuma zaidi kuhusu dada, toka alivyoniaga anaenda kisimani kuchota maji mpaka leo hii bado hajarudi. Yaani inaniuma dada yangu, yani kuto kuonekana kwake. Sasa mke wangu, mimi nimezunguka huko kote huko mtaani kumtafuta tafuta, sijamuona. Ila kuna mtu mmoja na imani atatusaidia. Kuna mtu wa karibu sana. Kuna binti fulani hivi ana ukaribu ukaribu naye. Hebu ngoja nijaribu kwenda kumuulizia. Huenda atakuwa kamwaga yeye.
Sasa mume wangu unaenda wapi? Unatuachaje sisi hapa? Ah, mimi siwezi kubaki peke yangu. Namuita na tunaondoka wote. Siwezi. Yaani kanitoka kabisa, najua ukiondoka tu atakuja tena. Kwanza giza likiingia lazima aje. Yaani hapa tunatoa mguu. Mimi wewe na mtoto tunaondoka. Tuende kwa tukamuulizie ofisi baki hapa.
Hapana mke wangu, ili jambo ni kweli letu sote. Na mimi linaniuma kama wewe ninavyokuuma. Hebu niache mimi kama mume wako niende nikapambanie ili swala ili likae sawa mama watoto. Hebu jaribu kunielewa basi.
Basi usichelewe. Maana mimi naogopa vibaya yule mzee, yani sijawahi kumshuhudia akija katika ile hali. Ile hali. Yaani giza likiingia tunaomba urudi.
Sawa, mimi nitarudi haraka iwezekanavyo mamangu.
Kweli mtu ukikosea ni adhabu kali. Fundi na mwanae Fazi mnatutesa kweli.
Mke wangu.
Tumbo mimi.
Mke wangu nini?
Tumbo mimi.
Tumbo.
Hivi
Mama yangu nakutania.
unanitania kwa jambo la kweli?
Sasa nini mbona nikaribia jamani?
Utakuja kuniua na pressure bwana. Utani gani bwana huu? Ah, umenikera sana leo. Yaani sijapenda kabisa leo ulivyonifanyia.
Sasa mume wangu mro anataka tuishi serious mundani kweli? Sasa wewe mume wangu mimi niko nakutania tu.
Sawa. Sawa.
Alafu nimekusikia hapo unaita mkuu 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 kafanya.
Ah. Ni kuchanganyikiwa tu na hiyo hali ulionayo na hiyo kataja mkuu mkuu, ila nilichomaanisha mkuu hapa ni Mwenyezi Mungu asikugee adhabu. Acha bwana utani kama huo.
Basi sawa.
Hey, jamani wewe upo?
Mimi nipo.
Ah, lini kijijini kwetu tena?
Na kama siku ya 4 hivi au ya 5 nipo hapa kijijini.
Karibu.
Asante. Ila ujio wangu hapa nina kipengele kidogo. Kwa sababu dada na siku kama ya pili au ya tatu leo sijamuona nyumbani, maana aliniaga anaenda kuchota maji kisimani, hajarudi mpaka leo hii. Na nimeulizia huko mtaani kote, kwa Biti Ngou, kwa Biti Mikupi, kwa Kiwavi, sijamuona. Na naamini kwa wewe ni rafiki yake mkubwa sana hapa kijijini. Nimeamua nije kuuliza kwako, huenda amekuaga au nitamkuta.
Hapa kwangu hajafika. Ila kwa taratibu za kijiji chetu hawezi kupotea tu hivi hivi. Huenda amemkosea mzee Fundi. Na kama hajamkosea mzee Fundi amepotea tu. Takiwa uende kwa mzee Fundi, huenda atakusaidia kumpata.
Basi sawa. Ngoja mimi niende nikaendelee kumtafuta.
Basi sawa, karibu, ila pole.
Haya.
Uchawi changamoto, shikamo mpe mtoto. Ukijifanya kichwa ngumu, wapo wapo kinakukuta ki.
Aha, Mtwasi.
Eh.
Niambie.
Ah, safi.
Kwema?
Kwema kabisa, karibu.
Asante.
Karibu tupo.
Asante sana kwa jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sihataji kama nitakuona.
Ah, mimi nipo. Nimerudi jana tu hapa.
Sawa sawa. Bwana, mimi kilichonileta hapa, kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Yaani kuonana na wewe kwanza imekuwa bahati. Nyumbani kule pana matatizo. Yule shemeji yangu anasumbuliwa. Saizi anaumwa sana.
Shemeji yako huyu Latifa
Ewa, ni kipenzi chako.
anasumbuliwa nini tena?
Kwa sasa amepooza mwili mzima. Yaani kilichobaki saizi kwamba haja kubwa pale pale, haja ndogo pale pale.
Mbona hatari sana. Kwa mlichukua hatua gani alivyokuwa anasumbuliwa, labda mlimpeleka hospitali, labda wapi?
Ah, hospitalini tulienda. Tulienda lakini kwa tatizo alikuwa nalo limeshindikana hospitalini. Kwa hiyo kuna mtu akanivuta akanielekeza natakiwa twende upande wa pili. Kwa hiyo upande wa pili ni sehemu ambaye ya mganga wa jadi. Kwa hiyo jambo saizi yani natamani nilifanya, lakini kwamba sina hela. Mpaka hapo nilipo saizi sina hata 100. Kwa hiyo imekuwa kama bahati kukuona. Kama utakuwa na chochote kitu basi umpeleke. Maana hali yake sio nzuri.
Ni kweli ndugu yangu, mimi nienda mjini na kule mjini nilikoenda mimi nilikuhangaikia ni fedha zaidi maisha yangu. Kwa nilipata chochote kitu kule mjini, ninazo kweli fedha hapa na fedha hizo nilikuja nazo kumchukua yeye na tukaanza maisha kule. Lakini sasa naona tumhangaikie kwanza yeye, maana yeye ni muhimu zaidi ya hayo mambo. Tuanze yeye, mambo mengine yataendelea baadaye.
Mimi naamini utakuwa unafanya busara sana ili kurudi kwenye hali yake ya kawaida.
Ndio hivyo ndugu yangu. Sawa sawa. Maana mimi mwenyewe hapa nimefunga mlango sasa hivi nilikuwa natoka hapa. Basi haina shida, ngoja tuende. Tukiwa nifike mjini.
Ni jambo la heri tu.
Sawa sawa, ngoja tuelekee sasa.
Da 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 da. Damu ya kafara da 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 da. Damu ya kafara da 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 da. Damu ya kafara da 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 da. Damu ya kafara.
Inaonyesha zaidi wewe ni kiburi. Nishawahi kukuonya kuhusu kuingia kwenye kiwanja hiki bila ruhusa yangu.
Leo umerudia tena kosa lile lile la mwanzo. Lipi unalomtafuta kijana?
Namtafuta dada. Naomba msaada wako.
Mara ya kwanza unaambiwa uje hapa kusainisha kama umeingia kwenye kijiji hiki, lakini ulikataa. Leo unakuja hapa unamtafuta dada yako. Yaani leo ndio mwana mimi msaada kwako, si ndio? Kimya. Naomba uondoke. Tena huyo dada yako unayemtafuta hautompata bila msaada wa mimi. Na kama utampata, sijazaliwa kwenye kijiji hiki. Naomba ondoka. Nimesema ondoka.
Damu, damu ya kafara, yote sababu ni damu, yote sababu ni damu, yote sababu ni damu, damu ya kafara.
Pole sana mdogo wangu. Usijali, Mungu atakusaidia utapona. Hata hivyo, shemeji yako ameenda kutafuta. Anaweza akarudi na pesa tukakupeleka kwa mtaalamu. Utapona mdogo wangu. Ngoja nikupe maji, maana toka unywaji wala hujanywa maji. Jitahidi. Jitahidi mama. Pole. Mungu atakusaidia utapona tu. Mungu yuko pamoja nasi.
Wewe tena. Sasa ni sasa umetoka umefuata kifo chako. Ni muda mrefu sana nilikuwa nasikia harufu ya damu yako. Ila sasa umeileta mwenyewe kwenye kijiji hiki.
Fundi, nilikimbia katika kijiji hichi kwa sababu ulinizidi uwezo. Ila raundi hii nimekuja na nguvu mpya na kuhakikisha kwamba nakupoteza katika hiki kijiji.
Kidauda, wewe ni mtoto mdogo sana. Nimetekeleza kizazi chako. Umebakia wewe na hiki kinyago chako. Damu yenu naihitaji. Tena naihitaji sana. Katika kipindi hiki cha mwezi mchanga. Mtahakikisha damu zenu zinakuwa halali yangu.
Mimi ni mzaliwa, nimekuja kuhakikisha ya kwamba natetea wanakijiji wenzangu, na chochote utakachokifanya kuanzia saa hizi ujue mimi nipo, na nguvu ulizokuwa nazo wewe ndio nguvu ambazo nimemkabidhi mpwa wangu. Kwa hiyo wewe ni kama mpwa wangu tu, hauwezi kunisumbua kwa lolote lile. Na kama upo kwa vita na kukaribisha pale uliponiondoa.
Nakuahidi sijawahi kushindwa. Na ndio maana hata wewe ulikimbia kwenye kijiji hiki kutokana na uwezo wangu. Mwezi uko gizani, utakapokuwa mchanga, nakuahidi sijawahi kushindwa. Kama unasema umerudi kwa mapambano, tutaonyeshana.
Sasa natamani ujue kitu kimoja, ya kwamba kile utakachokifanya katika kijiji hichi ujue mimi nipo, mimi nipo, hauwezi kufanikiwa, na michezo yako yote naijua, unaowatesa wanakijiji wangu. Sasa mkombozi wao ni mimi. Tuonane katika huo mwezi mchanga unaozungumzia.
Damu ya kafara,